Yako mkono, hebu inuka naye pale.
kwa ajili ya hili kongamano la familia.
Kitaalamu wanasema ukishakaa kama dakika kadhaa au masaa kadhaa, hebu simama naye pale, kijani yako, hebu jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo.
Familia inamaanisha ya wanandoa. Ndio wadau wakubwa kwa kweli kuhudhuria kongamano kama hili. Na kwa maana SMAUJATA sisi tunawapongeza kwanza kutualika kwenye kongamano hili, kwa sababu wanajua kwamba wanaume wanapitia changamoto kwenye ndoa zao.
Yes, asante, jinyoshe kidogo tu, jinyoshe kidogo.
Hebu tualike tuwasikie na wao wanasema nini.
Asante sana, unaweza kukaa.
Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na hili kongamano, na ni kweli nikiri kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, kweli wanaume tunapitia hizo changamoto, na hasa hasa nimeelezea hapo kwamba kuna baadhi ya wanawake wanachukua mikopo bila kuwahusisha waume zao, mikopo ambayo mnaifahamu inaitwa kausha damu au fedha za halmashauri, wakati mwingine kwa nia njema tu wanapewa kwa ajili ya kujiwezesha kiuchumi na kusaidia familia, lakini wanawake wanachukua hizo fedha za mikopo, hawahusishi waume zao.
Nimeitika kwa jina la Arnold Dominic Mushi na nimeambatana na rafiki yangu anaitwa Kevin, na tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha dada yetu anaitwa Susan John Pombe Magufuli, ambaye yeye ni mdau mkubwa sana wa SMAUJATA. Lakini pia Susan John Pombe Magufuli pia ni shujaa ambaye amesimama na kuelimisha jamii yetu ya Kitanzania kupitia mambo kadhaa.
Mwisho wa siku kwenye masuala ya marejesho, wanaume tena wanahusika kwa ajili ya kurudisha yale marejesho. La sivyo vitu vya ndani vinachukuliwa au hati ya nyumba inachukuliwa na kwenda kuweka rehani kwa ajili ya kulipa mikopo.
Lakini moja ya kitu ambacho amefanya ni kuandika kitabu ambacho kinaitwa Ndoa ni Paradiso.
Kwa hiyo hiyo moja ya changamoto ambayo naizungumza. Na pia wanaume tunakabiliwa sana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Tumesema hili tatizo tunawezaje kulitatua, nguvu za kiume?
Watu wengi sana tumesikia habari ya ndoa.
Maana na ndoa zinasambaratika kwa sababu ya matatizo ya nguvu za kiume.
Wakati wengine hatujaoa tulikuwa tunaambiwa ndoa ni msalaba, wengine ndoa ni jehanamu, ndoa ni ya maji ya moto.
Wapo wanawake ambao wamekimbia ndoa zao, wanasema huyu mwanaume bwana, mimi nimeshindwa kuwa naye kwa sababu nimemvumilia, labda tatizo lake litakwisha leo kesho, la matatizo ya nguvu za kiume, lakini lile tatizo linakuwa ni tatizo sugu na ni endelevu, lakini ni maradhi tu kama maradhi mengine.
Kila mtu alikuwa anasema kivyake. Lakini moja kati ya mashujaa mwenye kuelimisha jamii anaitwa Susan John Pombe Magufuli ameandika kitabu kinachoitwa Ndoa ni Paradiso.
Lakini wapo wanaume walioachwa kwa mtindo huo. Lakini tumezungumza na wadau mbalimbali wanaohusiana na masuala ya afya, na tumezungumza pia na hawa watu wa tiba asilia kwa jinsi gani tuweze kuwanasua wanaume wenye matatizo ya nguvu za kiume.
Ndoa ni sehemu nzuri ambayo watu wanapaswa kukaa na kufurahia. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, ni lazima ujue chanzo au asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe.
Hili tatizo ni kubwa sana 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 sana, niseme ukweli kabisa, nchi nzima hili tatizo kwa kweli, hata tunaiomba pia serikali iingilie kati, kwa sababu mwanamke kama anakula na shiba vizuri, anahitaji mwanaume yuko timamu ambaye anaweza kuhimili vishindo vya ndoa na kadhalika.
Yaani ndoa, neno ndoa linatokana na Mungu mwenyewe, yeye aliyesababisha hiyo ndoa kuwepo pale sehemu inaitwa bustani ya Edeni, alipomwambia Adamu na Eva, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia.
Kwa hiyo hili tatizo mimi nasema ni kubwa sana.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ndoa chanzo au asili yake ni Mungu.
Kwa hiyo hili tatizo nalo linasababisha pia wanawake kutukimbia. Kwa hiyo nawaomba sana wadau waendelee kujitokeza wa tiba asilia kwa ajili ya kutibu hili tatizo, na serikali pia itusaidie kwenye tatizo hili, maana ni tatizo kubwa.
Lakini jambo la pili, lazima katika ndoa kila mmoja awe mume awe mke, ni lazima ajue na kutekeleza na kusimamia majukumu yake.
Wapo wanaume wanaopigwa na wake zao, na mimi mwenyewe miongoni. Mimi nimepigwa na mke wangu mara tatu.
Mume kama mume anapaswa kutenda majukumu gani katika familia?
Yaani nazungumza mara tatu kwa awamu tatu. Kwa mara ya kwanza nikapigwa, kwa awamu ya pili nikapigwa, na hiyo ya tatu ndio nikang'olewa na jino hili.
Mke kama mke anapaswa kutenda majukumu gani katika familia?
Nafikiri mnaliona jino la upande wa kushoto. Mimi nilikimbia mwenyewe ndoa kwa sababu niliona hii ya tano kama nitakuja kupigwa makofi au nitakuja kupigwa na vitu vyenye uzito au vitu vyenye ncha kali, basi nitapoteza maisha.
Asante kwa ndugu mganga ambao umenifungulia inspector, lakini mabahari pale ambao wamezungumza. Unaposema baba ni kichwa cha familia, unaposema baba ni kichwa cha familia, ana wajibu gani wa kuitunza na kuilea familia?
Nikaamua nikimbie mimi mwenyewe, na nikamkimbia mke na mtoto pia nikaweza kukimbia, lakini baadaye nikamfuata mtoto wangu.
Tunaposema mama ni msaidizi kwenye familia, anawajibika vipi kumsaidia mume katika kuitengeneza hiyo familia au hiyo ndoa tunayoitaka?
Lakini masuala ya wanaume wanaopigwa na wake zao sio jambo la kubeza na sio jambo la kucheka, ni jambo la serious, kwa sababu wapo wanaume wenye matatizo ya maradhi, wapo wanaume walio paralyzed, wapo wanaume wenye matatizo ya HIV, sukari na kadhalika.
Ndugu zangu, tunakubaliana wote ya kwamba ili jamii yoyote, taifa lolote liwe na misingi bora, liwe taifa bora, ni lazima misingi hii itoke kwenye misingi ya kifamilia.
Kwa hiyo mtu kama yule kuweza kuhimili vishindo kupigana na mke wake ambaye hana maadili kwa wakati huo, anakuwa hawezi.
Maana yake tunasema misingi ya familia bora inazaa misingi ya jamii bora, misingi ya jamii bora inazaa misingi ya taifa bora.
Na wapo wanawake waliozaliwa na Mungu amewajalia kuwa na zile homoni za kiume, nafikiri mnajua wana miguvu kweli kweli. Kama mimi mke wangu simwezi kabisa. Mimi niwaambie niko serious, kwa sababu sio kwamba nilikuwa namuonea huruma kwamba nitampiga au nitamuumiza.
Pasipo familia bora hatuwezi kuwa na misingi bora ya taifa au jamii yoyote katika taifa letu.
Hakuna, simwezi kwa nguvu zote, simwezi. Na alikuwa ananimudu vizuri sana.
Ndugu zangu, baada ya kujua majukumu, lakini ni vyema pia tukajua ya kwamba ndani ya ndoa hawa watu wanaenda kuishi wana mitazamo tofauti, wana uelewa tofauti.
Na mimi ndo niliyokimbia. Wewe mwanaume anakimbia ndoa, nani kakwambia mwanaume anakimbia ndoa? Mwanaume, hakuna mwanaume anayekimbia ndoa, ila mwanamke ndo anakimbia ndoa. Ndivyo inavyofahamika. Lakini mimi nimekimbia ndoa kwa sababu ya vipigo. Siwezi mimi nikang'olewa jino hili, ninachofuata sasa ni nini?
Pale kwenye kauli mbiu yetu kuna namna anasema tuelewane.
Ni kupoteza maisha. Sasa sikubali, nikaamua kukimbia. Kwa hiyo nafikiri nizungumze na wanaume kupitia vyombo hivi vya habari kwamba wanaume wawe wepesi kuripoti matukio ya ukatili, iwe kupigwa, kunyimwa haki za ndoa, waripoti kwa wakati.
Mangu amesema tukubaliane, kutokubaliana. Maana yake kuna namna ndani huko kuna migogoro itaibuka ndani ya ndoa. Hatuwezi tukakaa kimaisha yote haya ambayo inspekta alisema kuna ya kupendana, kuna ya kuchukuzana, kuna ya kufanya nini, pasikuwepo kitu kinachoitwa migogoro katika ndoa.
Dawati la jinsia kweli wanajitahidi. Niseme kweli, maafisa ustawi wa jamii ndio kuna changamoto kidogo kwenye upande wa maafisa ustawi wa jamii. Wapo maafisa ustawi wa jamii wanaelewa kwa haraka sana tunapozungumza wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa, lakini wapo maafisa ustawi wa jamii wengine wanakuwa wazito kidogo kuelewa, kwa sababu kichwa chao kimeshaklemishwa kwamba wanaopitia changamoto ni wanawake na watoto peke yao na makundi maalum.
Wanandoa wana wajibu wa mambo mawili: kutumia ile migogoro ndani ya ndoa kuwaimarisha na kusonga mbele, au ile migogoro kuwafarakanisha na kuvunjika kwa ndoa yao.
Lakini sasa mambo yamebadilika, hata wanaume wanapitia changamoto kwenye ndoa zao, na ndio maana mnaona watoto wengi wa mtaani, kwa sababu baba na mama hawajakaa kwenye misimamo inayotakiwa ile ya kindoa.
Ninarudia tena, wanandoa wenyewe wanawajibika kuitumia ile migogoro kwa ajili ya mambo mawili: aidha kuitumia kuwaimarisha kupitia ile migogoro, kuwafunza ili ile migogoro isijirudie tena, au wakaitumia ile migogoro kuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yao.
Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nafikiri rai yangu mimi ni hiyo, na niendelee kuwapongeza SMAUJATA. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini lazima tujue madhara ya
Kwa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii tayari wameingiza mifumo ya Tayari Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameshaingiza mifumo ya wakina baba. Sasa hivi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, niseme ukweli, haishughuliki na masuala ya wanawake tu na watoto. Sasa hivi na wanaume na sisi tupo, na Mheshimiwa Waziri anatutambua na alishatupa cheti. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tuko mikoa 16 kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanaume wenzetu kuripoti matukio ya ukatili ili kutokomeza na kupunguza matatizo ya ukatili wa kijinsia. Bila shaka nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Asanteni sana.